Jesus.
Kabla ya Pasaka, ya wiki ya Pasaka, tulikuwa tumefikia kwenye slide hiyo ya kwamba watu wanatumainishwa katika sanamu ni kwa sababu ya uvivu wa kujisomea neno la Mungu na kumtafuta Mungu wao wenyewe. Wavivu wa maombi na mafundisho. Wavivu wa maombi na mafundisho. Tukasoma katika kitabu hicho cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Tukasoma pale. Inasemaje? Hebu naomba kwa msomaji mwenye microphone.
Nitasoma Waebrania 5 mstari wa 11. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Tunayo maneno mengi ya kuwaeleza kwa habari ya Mungu, kwa habari ya fundisho la Mungu aliye hai. Lakini watu wamekuwa wavivu wa kusikia. Wamekuwa wavivu wa kusikia na kujisomea na kufanya utafiti wa kweli kama watu wa Beroya. Watu wa Beroya anasema ya kwamba walipopelekewa zile habari, sema wakachunguza wajue, je, ndivyo ilivyo? Wakajua kwamba kumbe ndivyo ilivyo, kwa sababu lakini walikuwa na juhudi ya kutafuta wao wenyewe. Kwa hiyo utaletewa kila utakacholetewa na utakikubali, kwa sababu neno la Mungu kwako halipo, huna na ni mvivu. Watu wanataka kufanyiwa. Watu wanataka kufanyiwa. Wakiambiwa kuna msukule. Kwa mfano hapa tukitangaza, jamani, Jumapili fulani kwenye vyombo vya habari tutatoa watu waliokufa watakuja, utaona hapa hapata tosha. Halafu hata kama wakija, wanakuja kuangalia kitu ambacho hakiwasaidii. Wanaangalia kitu ambacho hakiwasaidii. Kwa hiyo kumekuwa na mbiu za aina nyingi. Kila mtu anapiga mbiu yake itakayoweza kuwavuta watu. Lakini kusudi la Biblia, kusudi la neno la Mungu, kusudi la neno la Mungu ni mwisho wake ni watu kwenda mbinguni, sio kwenda kutazama, sio kwenda kuangalia. Ni kwenda ili mtu ajihudhurishe mwenyewe, halafu ajiambatanishe yeye mwenyewe na Mungu. Akishajiambatanisha na Mungu, yeye mwenyewe atapata uzima wa milele. Mwisho wa haya yote, mwisho wa haya yote ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusidanganyane, ni lazima tuishike kweli ili hiyo kweli itufikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na uvivu wa kujifunza neno la Mungu, tena hilo neno la Mungu ni neno la kweli, watu wataziamini kazi zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu na vitu vya asili. Yaani kwa sababu wameshindwa kuyajua maneno ya Mungu. Yaani unajua watu wanapenda aende akakae halafu aangalie kitu kinachoendelea. Anataka aangalie sijui kama ni mazingaombwe kama ni nini, aangalie kitu kinachoendelea. Akienda kule anasimulia kwamba niliona watu wameanguka, niliona watu wamedondoka. Ah, yule bwana watu wanadondoka, ni story. Lakini lengo sio kwenda kuangalia watu wanaodondoka. Lengo ni kwenda kuimarisha roho yako mwenyewe tayari kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanaenda kuangalia, uvivu wa kusikia. Ni wavivu wa kusikia maneno ya Mungu na wameshindwa kujishughulisha wao wenyewe. Nilikutana na mtu mmoja alikuwa amesoma. Nilikutana na mtu mmoja dokta, anasali kwenye makusanyiko fulani hivi, si asemi. Nikaanza kuongea naye. Nikaanza kuongea naye, naanza kuongea. Shida ya mtu akishaaminishwa kitu, ambacho hajakifanyia utafiti akishaaminishwa, basi anakishika moja kwa moja. Nikamuuliza, kwani wewe unalifahamu neno la Mungu vizuri? Akasema, mimi huwa ninakwenda kuabudu na ninayaona mambo yanayotokea. Kwa hiyo kutokana na mambo yale yanayotokea ninaamini kabisa ya kwamba Mungu yupo. Kivipi? Kusoma sio kufahamu Biblia. Biblia inahitaji ujishughulishe wewe mwenyewe. Na mtu kama ni msomi sana, asipoangalia pia, kwa sababu ya uelewa wake mkubwa, anaweza akaingia mpaka kwenye anga zisizo zenyewe. Bwana asifiwe sana. Hivi wasomaji wanasema kuna sayari ngapi sasa hivi wanasema? Ngapi? Hao wasomi wa wapi hao? Ndio sasa hivi ndio wanasema ziko 8. Zile 9 zilishaisha. Moja ilitoka. Eti jamani, hebu tusemezane ukweli. Jamani, wakati sisi tunajifunza sayari zilikuwa ngapi? 9. Mbona wale wanatuambia 8? Kwa sasa hivi ziko 8. Moja iliondoka. Moja ilishadondoka. Wanasema haina vigezo. Bwana asifiwe. Imepoteza mwelekeo. Kwa hiyo ikija kuangukia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa msomi, akawa ana upeo wa kuweza kusoma na kuelewa mambo, lakini kama vile sayari ya Mars ambavyo haina uhai, anaweza akaangukia kwenye maneno yasiyo na uhai. Bwana asifiwe sana. Anaweza akaangukia kwenye maneno yasiyo na uhai. Na maneno yasiyo na uhai sasa hivi ni mengi sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaviamini, wanaviamini vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Yeremia 5:21. Yeremia 5:21.
Mtasoma Yeremia 5:21. Sikilizeni neno hili, enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii.
Anasema sikilizeni enyi watu wajinga msio na ufahamu. Hivi mtu kuuziwa unapewa chupa ya maji, halafu unaambiwa kwamba ndani ya chupa ya maji hayo maji yana uwezo wa kukuponya wewe maji. Si ndio hawa watu wajinga wasio na ufahamu? Maji ya kunywa. Kuna mmoja baba yake alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, akaenda akamchukulia chupa ya maji. Akamwambia, baba, sasa hii chupa kila unapokwenda kuoga unadondoshea kidogo kwenye ndoo ya maji. Yale maji unadondoshea ndio unaoga. Sasa yule mzee kumbe ana uelewa mkubwa. Akamwambia, mwanangu, haya maji si ya kunywa. Yanakuwaje na uzima haya maji? Anasema mimi kwa mtindo huo mimi siwezi. Kama zipo dawa za kunisaidia, kanisaidieni hizo dawa ninywe. Lakini sio maji haya nianze kudondoshea maji eti kwenye maji kwenye ndoo ya kuoga ndio nioge, sijui namna gani. Unajua watu, ndio maana Biblia inasema sikieni enyi watu wajinga. Watu wajinga, anasema sikieni enyi watu wajinga, wenye macho lakini hamuoni, mna masikio hamsikii. Hata haya tunayoyafundisha kuna watu hata kama akisikiliza akaelewa, lakini hatakubali kwa sababu ana mwelekeo alikoelekea. Mna mwelekeo alioelekea si mwelekeo wa maana wa uhai, ni mwelekeo usio na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 10 mstari wa 14. Sura ya 10 mstari wa 14, Yeremia.
Nitasoma Yeremia 10 mstari wa 14. Kila mtu amekuwa kama mnyama, Hana maarifa, kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga. Maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala hamna pumzi ndani yake.
Hamna pumzi. Mnapewa vitu ambavyo ndani yake hakuna pumzi. Mnapewa vitu ambavyo ndani ya hicho kitu hamna pumzi. Kuna mtu mmoja akaenda akapewa chumvi, akaambiwa akamwage ofisini. Sasa yule hawa wanaofagiaga wanaitwaje? Wanaosafisha maofisini. Amekwenda amefungua pale, anakutana kutoka mlangoni chumvi. Sasa alivyo ndio maana Biblia inasema nisikilizeni ninyi wajinga. Akaenda ile chumvi akamwaga chini, akamwaga kwenye mafaili, akamwaga mpaka kwenye drawer, akamwaga kila mahala. Kaambiwa hiyo chumvi ukimwaga itakusaidia. Sasa amesahau kwamba tabia ya chumvi ikikaa huwa inatengeneza maji. Sasa anaenda akakuta mafaili yameoza na chumvi. Ndio maana Biblia inasema ni watu wajinga. Mjinga. Wewe unapewa chumvi ya kwenda kuungia mboga, eti unasema hiyo chumvi ina uwezo. Ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanamu ni vitu vya kuumba. Yaani sanamu ni vitu vinavyoumbwa kwa udongo au kuunda kwa unga wa nafaka. Unaweza ukaunda kwa unga wa nafaka. Halafu unaweza ni vitu vya kuchonga kwa miti au kwa mawe, kuyeyusha au michoro. Yaani unaweza ukayeyusha hiyo sanamu, unaweza ukaiyeyusha au michoro. Msingi wetu lazima tusimamie pale pale katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ya 20 ndio msingi wetu. Ukihama hapo umepoteza direction. Ukihama hapo umepoteza direction. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, wa 4, kuanzia ule wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Yaani anaposema chochote, iwe ushanga, iwe chupa ya maji, iwe kinyago cha kuchonga, anasema kitu chochote kilicho wapi? Juu mbinguni. Hata kama ukitengeneza sanamu ambayo ina mabawa kama malaika, hapa tumekatazwa. Biblia imekataa vitu vilivyoko juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu. Unaweza ukasababisha mpaka watoto wa watoto wako. Unaweza ukasababisha mpaka watoto wa watoto wako na wao wakawa wajinga kama wewe, kwa sababu walikuta babu yao mjinga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako. Yaani kuvitumikia ni kuvipa uwezo ya kwamba katika hivyo vitu iko nguvu ya uponyaji. Ukivipa uwezo huo, maana yake umeanza kuvitumikia. Mwenye nguvu ni mmoja peke yake, Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sanamu inaweza ikawa ya kuchonga kwa miti, inaweza ikawa ya kuunda kwa udongo, inaweza ikawa ya kuunda kwa unga wa nafaka. Kwani hata keki si zinaundwa? Keki zinaundwa. Tena kuna keki huwa inatengenezwa inakuwa na sura ya mtu. Inakuwa na sura ya mtu keki. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa kwanza. Sanamu, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Yaani msifanye kitu chochote cha aina yoyote mkaanza, huwezi, sio kwamba eti unakwenda unapiga magoti unasujudu. Ile kuamini kwamba ndani ya kile kitu kuna uzima, kuna uhai, kuna nguvu ya kuweza kukusaidia wewe, ndiko kusujudia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko kusujudia. Isaya 40 mstari wa 19.
Nitasoma Isaya 40 mstari wa 19. Sanamu fundi mmoja huiyeyusha, na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya fedha.
Anaifulia mikufu ya fedha. Yani wanatengeneza sanamu halafu wanalilemba na mikufu ya pesa, ya dhahabu. Ni vitu ambavyo havina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuki sura ya 2 mstari wa 18.
Nitasoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 18. Sanamu ya kuchora yafaa nini? Hata yeye aliyeifanya ameichora. Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo, yafaa nini? Hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema.
Sanamu zake ambazo haziwezi kuongea kitu chochote kile. Watu wametengeneza ushanga, wameupa nguvu. Watu wametengeneza maji, wameyapa nguvu. Watu wametengeneza mafuta, wanasema yana nguvu. Nguvu ipo ya Mungu aliye hai ambayo inaweza kufanya kazi pasipo kuonekana, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. Mungu ni roho. Nguvu ya Mungu inaweza ikafanya kazi bila kuonekana wala kuguswa. Yaani haiwezi kumgusa mtu, lakini inafanya kazi. Vitu vya kugusa hivi vyovyote vile ambavyo unaweza ukakigusa, vyote ni sanamu. Bwana asifiwe sana. Vyote ni sanamu. Vitu vya kutengenezwa vina kusudi la kujenga himaya ya shetani na kuwaondolea watu kumwamini Mungu. Yaani kila kitu ambacho kinatengenezwa halafu kikaanza kutumika kwa kuwavuta watu, sana sana ni biashara. Ni afadhali watu wangeuza biashara hizo. Watangaze tu kwamba tuna biashara ya maji, watangaze tuna biashara ya mafuta, watu wataenda kununua, wataungia mboga. Lakini usiwatumainishe watu kwenye kitu ambacho Mungu amekataa, ya kwamba iwe kina sura ya kule ya viumbe vya mbinguni, iwe na sura ya vitu vya duniani, iwe na sura ya vitu vilivyoko ndani ya bahari, iwe na sura ya vitu vilivyoko chini ya nchi. Anasema hivyo vitu visije vikapewa nguvu ya kwamba eti vina uwezo wa kumsaidia mwanadamu. Chakula kinakusaidia wewe kwa njaa. Ukiwa na njaa unakula. Na ni kitu ambacho Mungu aliagiza. Akasema tulime tule. Akawapa wanyama akasema chinja ule. Hivyo lakini ndani ya nyama haupo uwezo wa Mungu wa kuponya, isipokuwa kuna uwezo wa kutuliza njaa. Bwana asifiwe sana. Hata mafuta sana sana si yananenepesha mwili tu. Mafuta kazi yake kunenepesha mwili. Sikiza nikwambie. Nimesema hivi, vitu hivi vinavyotengenezwa lengo lake kubwa ni kuhamisha fahamu za watu. Mtu ataombewa kwa jina la Yesu kwa uhaba wake wa imani, halafu yule mtu ataonekana kama hajafunguliwa. Watu walio na watu wale ambao wana matumaini katika vitu, wanaoamini vile vitu, watamuuliza ya kwamba uliombewa? Ndiyo. Kwa jina la nani? La Yesu. Je, maji ulipewa? Sikupewa. Ndiyo maana. Si ndio? Uliombewa? Niliombewa. Je, mafuta ulipewa? Sikupewa. Na ninyi humu ndani kuna watu wana mafuta nyumbani. Humu ndani kuna watu wana mafuta nyumbani humu. Kabisa, kuna watu wana mafuta nyumbani, wameshindwa kumwamini Yesu, wana vichupa vya mafuta nyumbani wakidhania ya kwamba eti huo ni uwezo, huo ni uganga na uchawi. Bwana asifiwe sana.
Huo ni uganga na uchawi na kujizoesha kuweka hilizi nyumbani. Hauko tofauti na yule aliyeweka mzizi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba hawa wanakoelekea wanajenga, wanakujengea imani uendelee kuamini juu ya vitu. Wanakuondolea imani yako juu ya Yesu. Hivi ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukasikia anasema kwa jina la Yesu? Kwa mganga wa kienyeji, sema kweli. Ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji anafanya dawa zake pale anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu? Ulishawahi kuona? Nia ni kuwaondoa watu kwa Yesu. Sasa wanaanza kidogo kidogo, anakuingizia leo chupa ya maji, kesho chupa ya mafuta, kesho keki, kesho hiki, lakini mwisho wake ni kukuondoa wewe kuliamini jina la Yesu, ili uvipe vitu heshima ya kiungu. Uvipe vitu heshima ya kiungu. Hivyo vitu ukishavipa heshima ya kiungu, hivyo vitu ndio inakuwa rahisi wewe kukuondoa. Bwana asifiwe sana. We Bwana we, Elia wakati ule, wingi wa watu usikusumbue. Bwana asifiwe sana. Wingi wa watu usikusumbue. Wakati ule Elia alikuwa yuko katikati ya manabii wa Baali 400 na ngapi? Na 50. Manabii wa Baali 450. Halafu yeye alikuwa peke yake. Akawaambia ombeni, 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 ombeni. Kwani kulitokea matokeo? Yeye alipoomba Mungu hakujibu? Mungu alijibu. Bwana asifiwe sana. Na bahati mbaya sana kwa miaka hii, ili watu wapate makusanyiko makubwa, wamekuwa na vitu vinavyowafanya watu wawaandamie. Na mauganga wakati mwingine yanatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mauganga yanatumika. Watu walishafatwa, wewe utabaki maskini siku zote, utabaki maskini wewe. Kuna sehemu anakopesha, ukishafanikiwa utalipa. Akikung'ang'ania shetani. Bwana asifiwe sana. Uangalie wanakoelekea hapa. Uangalie wanakoelekea. Haina sauti. Haina sauti. Inaitwa face cake. Ni keki zilizo na uso wa binadamu. Yaani baadaye wanaotengeneza keki watatengeneza keki zilizo na sura zao. Tunakoelekea zitatengenezwa keki ambazo zina sura zao, na halafu watazipigia chapuo ya kwamba keki hiyo ukiipata na ukikatiwa sehemu ya eneo labda ya mdomo wa mtumishi, bei yake itakuwa hii, na ukiipata hiyo ndiyo utafanikiwa kabisa. Ndiko tunakoelekea. Na utaambiwa ili mwanao awe na akili, keki itakatwa hapa kwenye ubongo ili uwape watoto wako waende wawe na akili, na mtanunua. Biblia si imesema wajinga mtanunua, itatengenezwa tu. Yaani hii ndiko inakoelekea. Ndiko inakoelekea. Hakuna upako kwenye ugali. Ndani ya ugali hamna upako, ule ni unga wa ngano. Ndio vitu ambavyo Bwana amesema kisitengenezwe kitu kilicho sawasawa na vya mbinguni, kilicho sawasawa na vitu vya hapa duniani, kilicho sawasawa na vitu vilivyo baharini, kilicho sawa na vitu vilivyo chini ya ardhi. Anasema visitengenezwe hivyo na kuvisujudia. Kuvisujudia sio kwenda kupigia magoti, ni kuamini ya kwamba ndani yake kuna uwezo.
Ndiko kusujudia. Bwana asifiwe sana. Huko ndiko kusujudia. Zitatengenezwa keki za namna hiyo. Utaambiwa bwana, sura ya uso wa mtumishi hapa ikikatwa, ukipewa hiyo utakuwa na baraka kubwa. Utapewa ule ya kwenye ubongo upelekee watoto wako ili wawe na akili, na utanunua kwa hela nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanunua kwa hela nyingi tu. Watakwambia kwamba kwenye sikio lile la mtumishi ukikatiwa pale kwenye sikio ile keki. Bwana asifiwe sana. Si ndio anakula? Kwani mkiendaga kula huko hamli? Si mnakula? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndiko tunakoelekea. Kuondolewa kabisa kwenye uwepo wa Mungu, tunapelekwa kwenye uwepo wa vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kama ndio umehubiriwa hapo, umeambiwa kwamba bwana, sehemu ya jicho la mtumishi pale pana upako mkubwa na panauzwa 100,000 au 200,000, utatoa tu. Kwani wajinga si wengi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kama kitu tu cha keki za harusi, lakini tunakoelekea ndio huko. Huko ndio tunakoelekea. Na mtanunua. Maarifa ya Mungu mnayo? Wakati mnayakataa. Maarifa ya Mungu muyapate wapi? Mnayakataa maarifa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtanunua sehemu ya hapa. Hapa panaitwaje kisayansi? Kwenye ubongo wa huku? Medulo? Utaambiwa hapa ndio kwenye penyewe, kwenye medulla oblongata. Blankata. Haya. Utafumuliwa hapo, unaondoka nacho, unakitunza kweli kweli. Halafu unaenda, watoto hebu njoni hapa. Unawakatia kidogo kidogo. Eti shuleni wawe na akili. Ndio mnakoenda. Kwani unafikiri mtaishia wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa kuwa na akili. Anasema iweni na akili, mkeshe katika sala. Niliwaambia hivi pia, tamthilia zile za kutazama hulali mpaka kwanza mimi huwa naweza nikakaa pale nikasema ngoja nifuatilie kitu fulani leo. Yaani pale pale naanza kulala. Bwana asifiwe. Pale pale naanza kulala. Sasa mtu anasema hivi, sanamu pia ni kitu unachoweza kutazama kwa muda mrefu kuliko mambo ya Mungu. Kama vile tamthilia. Tamthilia unafuatilia tangu inapoanza mpaka inaisha. Na kila siku lazima upate muda, lakini kanisani huji. Ibada ya sanamu hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibada ya sanamu pia, hata mpira. Hata mpira. Mpira na yenyewe ni ibada ya sanamu. Ukiona unaacha kuja ibadani unakwenda kutazama mpira, ujue tayari wewe umeanza ibada nyingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nikamwambiaga Mungu, nilikuwaga mpenzi sana wa Yanga miaka ya zamani, wakati wa kina Sembuli. Nilikuwa mpenzi sana wa Yanga. Lakini baadaye kweli nilimwambia Mungu, naomba hiki kitu sikihitaji. Yaani leo eti nisikie Yanga imefungwa na ifungwe tu, wala hainisumbui. Yaani hata wafungwe magoli 10. Kuna wengine eti akisikia akafungwa goli moja mpaka anateseka kabisa, pressure zinapanda. Ipandie nini? Ibada ya sanamu hiyo. Kuna mtu mmoja akasema Simba, siku Simba ilipofungwa, anasema alikwenda akalala na viatu. Yaani ameshindwa hata kuvua viatu. Sio ibada gani? Si ibada ya sanamu hiyo? Moyo wako unauma kwa sababu ipi?
Kwa nini moyo wako usiume kwa kukosa kuja kanisani? Ukiona moyo wako unauma kwa kukosa mpira, moyo wako unauma kwa sababu eti timu imefungwa, ujue wewe una kasoro katika Mungu. Nakwambia kweli. Ukiona mtu anaacha kuja kanisani anakwenda kwenye mpira eti akatazame mechi, kwani sizipo mechi kipolo? Susubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matamthilia haya na yenyewe ni ibada ya sanamu. Wenzetu wanasali, yani wenzetu wanaabudu maji. Hiyo ni ibada. Hivyo ndio vitu vinaitwa vitu vya asili. Vitu vya asili hivyo. Wanafanya ibada kwenye hayo maji, huo mto wanaita mto Ganges. Wenzetu ni ibada. Lakini kibibilia hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana asifiwe sana. Mto Ganges pale ndio wanafanya ibada. India huko. Wanafanya ibada. Na wanasema wakikuona unatupa kitu kichafu ndani ya huo mto, unachukuliwa hatua na za kiserikali, za kisheria, unapelekwa mpaka unafungwa. Bwana asifiwe sana. Miti hiyo watu wanakwenda kuabudu chini ya miti. Kwenye miti mikubwa huko wanaenda kuabudu. Miti mikubwa wanaenda wanafanya ibada. Nini ibada za sanamu? Biblia imekataa. Msingi wetu ni katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20. Anasema kitu chochote kiwe kina mfano wa vitu vya juu mbinguni wala vilivyo chini ya ardhi. Anasema hivyo acha kuvipa utukufu. Bwana asifiwe sana. Uache kuvipa utukufu. Hiyo yote ni miti ya ibada. Watu wanafanya ibada kwenye miti kama hiyo. Ukweli ni kwamba Yesu hakuwaambia mitume yani Yesu hakuwaambia mitume watumie mafuta, wala hakuwaagiza kubeba chupa za mafuta na divai. Unaona? Kuwapaka wagonjwa. Yaani eti aliwaambia chukueni chupa za mafuta na divai mkawapake wagonjwa. Hajawahi kuwaagiza hata siku moja. Yaani eti hiyo mafuta na divai iwe ni tendo la kiimani. Hiyo ilikuwa, yani halikuwa tendo la kiimani, isipokuwa ilikuwa desturi ya Wayahudi na watu wa Mashariki ya Kati. Ilikuwa ni desturi yao. Lakini Yesu hajawaagiza, aliwakataza. Kwa hiyo walifanya hivyo kama desturi za kwao za Mashariki ya Kati, lakini halikuwa agizo la Mungu. Na ni lazima unapojifunza mambo ya theolojia ni magumu. Na wengi kati ya watu ambao wanakimbia kimbia duniani hata theolojia hawaijui. Isipokuwa wamekuwa na umaarufu wa kuvuta watu, lakini theology hawaifahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ilikuwa ni desturi yao. Ilikuwa ni desturi yao. Wala Yesu hakuwaagiza. Yesu hakuwaagiza ya kwamba eti bebeni mafuta mkawaponye watu kwa mafuta. Yesu hakusema. Hebu soma hayo maandiko. Marko 6:8.
Nitasoma Marko 6 mstari wa 8. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani.
Aliwakataza wasichukue kitu cha njiani. Twende.
Isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni.
Sasa wewe una mkoba, una vichupa vya mafuta, unapeleka wapi? Nani kakutuma? Nani amekutuma? Yesu aliwakataza wanafunzi, alisema wasibebe. Wewe unabeba unapeleka wapi? Amekutuma nani? Usiwafundishe watu uchawi. Bwana asifiwe sana. Acha kuwafundisha watu uchawi. Nani kakwambia ubebe? Anasema tena, andiko linasema akawakataza. Jamani, kukataza maana yake nini? Si kwamba usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu aliwakataza, aliwaambia msibebe. Sasa wewe unabeba hicho kichupa cha nini?
Kuna mtu mmoja alikujaga hapa, nilimpaga semina, amkujua tu. Nikamkuta anashughulika pale ndani, tena alilalaga pale nyumbani. Kakuta anashughulika, nimefika ndani kwake pale, nakuta ana vichupa vichupa hivi. Vichupa chupa hivi. Nikamwambia, mtumishi, vya nini hivi? Anasema, hizi ndio zana za kazi. Hizi ndio zana za kazi hizi. Nikamwambia hivi, sasa ukitaka wanyanyuke kanisani pale waondoke wote, nenda na vichupa hivi. Alifanyaga hapa, alifanyaga semina kama ndege aliyenyonyolewa mabawa. Inawezekana ndani ya vile vichupa kuna uchawi wa kudanganya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliwakataza, aliwaambia wasibebe kitu chochote isipokuwa fimbo tu. Na sasa kwa nini hawachukui fimbo wakaanza kupiga watu? Na wengine, unajua kuna wengine wanapiga watu na fimbo. Ulishawahi kuona? Tandika mtu na fimbo. Bwana asifiwe sana. Luka 10 mstari wa 4.
Nitasoma Luka 10 mstari wa 4. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani.
Bwana asifiwe sana. Hilo sharti la kuamkia mtu njiani hilo tuliache. Lakini bado anasema kwamba msichukue mkoba. Jamani, ndani ya mkoba si ndio kunawekwaga vitu? Sasa hivi watu wanachukua sio mkoba tena, ni malori. Sio mkoba, ni malori. Mtu anakwenda na milori imejaa, wanaita nini? Spiritual material. Wanasema spiritual material eti ni zana za kiroho za uponyaji. Zana za kiroho. Nani kakwambia kwamba zana ya kiroho ya uponyaji ni maji na mafuta? Nani kakwambia? Zana ya kiroho ya uponyaji ni jina la Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu peke yake ndiye zana inayotosha, inajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, aliwakataza haya, waliyafanya kama desturi yao. Walikuwa wanatembea na chupa za mafuta na divai. Anasema hivi, ilikuwa kawaida ya watu wa Mashariki ya Kati kubeba chupa ya mafuta maalum yaliyotengenezwa kwa mbegu za mzeituni na divai iliyosindikwa kitaalamu na kutengenezwa kuwa dawa ya vidonda na magonjwa mengine yaliyosumbua wakati ule. Kwa sasa hivi ni spirit. Kwani kwa mfano sasa hivi tuwe tunakwenda kuhubiri sehemu vijijini huko. Tunaenda kuhubiri vijijini huko. Na binadamu huwa wanaonewa na magonjwa. Tumeamua tunaenda kuhubiri kwenye vijiji huko vya Swekeni kabisa huko. Tumebeba spiriti, si ndio? Tumebeba spiriti, tumebeba panado, tumebeba Flagyl, metronidazole, ndio dawa za haraka za kutibu tumbo. Tumezibeba hizo tunakwenda. Je, hiyo ni kiroho? Bwana asifiwe. Hiyo ni kiroho? Tukibeba hivyo navyo ni kiroho? Tukawaambie watu jamani, tunaanza kuwahubiri na habari za panado. Tuanze kuwahubiri watu na habari za metronidazole. Tuanze kuwahubiri watu na habari za spirit. Tuwaambie nazo spirit nayo ni kiroho? Hamna. Walikuwa wanabeba mafuta au divai iliyokuwa imetengenezwa. Iliyokuwa imetengenezwa kwa nini? Kwa kifizikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifizikia. Wale maphysician ndio walikuwa wanatengeneza hiyo. Walikuwa wanatengeneza dawa ambazo ilikuwa wakienda wakiwakuta watu wana shida wanawasaidia pia kwa ile dawa. Lakini haikuwa kiroho, haina sehemu kiimani. Bwana asifiwe sana. Haina sehemu kiimani ya kwamba tumebeba panado eti tukaingize kwamba jamani kiimani kama mtu huwezi unamuombea lazima umuombee na panado.
Lazima umuombee sijui na nini na spiriti. Lazima umuombee sijui na vitu gani na dawa hizi za tumbo. Kwa hiyo kama huna dawa za tumbo, hata kama ukimuombea hapana. Ile ilikuwa ni desturi, kama vile sisi tunavyoweza kubeba dawa tukienda mahala pengine, ni kwa ajili ya mwili, lakini sio kiroho. Bwana asifiwe sana. Mnaoibiwa endeleeni kuibiwa. Mnaoibiwa endeleeni kuibiwa. Nilisikia kuna sehemu moja wameenda kanisani wakakuta siku hiyo kuna manini haya matunda ya Afrika Kusini haya, epo. Basi wamegawanyiwa washirika wote zile epo. Sasa tuleni epo za upako. Tule epo za upako. Na unafikiri unakula bure? Epo ile moja shilingi ngapi? Wewe utanunua 2000. Ile ni biashara. Wewe utanunua 2000. Ndio maana Yeremia anasema nisikilizeni enyi watu wajinga. Kwa hiyo wapendwa, niwaambie hivi. Hii siyo kiroho, siyo kiimani, isiyo imani ya Kikristo. Ni watu wamejitengenezea mbinu za kutajirika. Yesu aliwaambia msichukue mkoba wala msichukue chochote, isipokuwa nendeni wakiwakaribia, lihubirini neno, waponyeni wagonjwa, mmepewa bure, toeni bure. Bwana asifiwe sana. Hatuombei watu sisi kwa pesa, tunawaombea watu kwa jina la Yesu bure, bila pesa. Bwana asifiwe sana. Mnaokwenda kuombewa kwa pesa, nendeni mkaombewe kwa pesa. Kwanza ninyi mmelihalifu neno, mnaoombewa kwa pesa mmelihalifu neno, na anayewaombeeni kwa pesa naye amelihalifu neno. Kwa hiyo mmekutana wahalifu watupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekutana wahalifu wote, anayeombea mhalifu na anayeombewa mhalifu, kwa sababu alisema tutoe bure, watu wapokee bure. Yani tumepewa bure na lazima tutoe bure. Na wewe unajua kabisa kwamba neno la Mungu haliuzwi, lakini wewe kwenda kuuziwa vitu ukidanganywa danganywa huko. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Luka 10:30-34.
Nitasoma Luka 10 mstari wa 30 hadi 34. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Bwana asifiwe sana. Anasema akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na nini? Na divai. Alimuombea hapo? Kulikuwa na maombi hapo? Alimtibu kwa tiba ya kawaida. Sasa ninyi mnadanganywa eti mna mafuta, mnajipaka mafuta, sijui mpaka mnakunywa, sijui ukilala ukapake kwenye kitanda, sijui. Achana na imani haba hiyo wewe. Bwana asifiwe. Achana na hiyo imani haba. Huyu aliyekwenda akamsaidia yule alikuwa amebeba chupa ya mafuta, halafu alikuwa amebeba pia divai. Divai ile aliyokuwa amebeba ilikuwa sio divai ya kunywa, isipokuwa iliyokuwa imetengenezwa kama dawa ya vidonda, kama spiriti ambayo inaweza ikamtibu mtu vidonda vya awali. Bwana asifiwe sana. Sasa leo mnauziwa eti mnapeleka nyumbani, mnapeleka nyumbani kutibu vidonda. Bwana asifiwe. Mnaenda kutibu vidonda. Acheni. Acheni kutekwa. Mnageukia injili za namna nyingine. Injili gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 5:23.
Nitasoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupasayo Yakupatayo mara kwa mara.
Anasema usinywe maji peke yake. Maji ya Efeso yalikuwaga na alkala, kulikuwa na madini yaliyokuwa yanasababisha matumbo ya watu kuharibika, kuwa na vidonda. Kwa hiyo Paulo akamwambia ili upate kujisaidia kwenye afya yako, tumia mvinyo kidogo. Mvinyo aliyokuwa anasema si pombe, alikuwa anamwambia atumie ile mvinyo ambayo ilikuwa imetengenezwa kama dawa ya kutibu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo watu wengine wanakunywa mapombe, wanasema Yesu alisema, alimwambia Timotheo atumie mvinyo kidogo. Unaelewa? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa? Ufanye kitu ambacho unakielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unauziwa uziwa vitu tu hovyo hovyo tu. Unaona ugonjwa uliokuwa unatibiwa kwa yale mafuta. Huo ndio ugonjwa uliokuwa unatibiwa kwa yale mafuta. Walikuwa wakienda hata pale anaposema Yakobo anasema ya kwamba wazee wa kanisa wakienda wamuombee na kumpaka mafuta. Anaposema yale mafuta yalikuwa ni mafuta yenye dawa. Kulikuwa na magonjwa yaliyokuwa yanasumbua, kulikuwa na michubuko wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanayatumia hayo mafuta kwa ajili ya magonjwa ya nje, sio dhambi wala sio dawa, sio kuondoa mapepo. Mafuta hayaondoi mapepo. Kinachoondoa pepo ni jina la Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu peke yake ndilo linaloondoa pepo. Hilo ndilo linaloweza kuondoa magonjwa ambayo hayaeleweki eleweki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Acheni kudanganywa. Tumesoma Biblia, Yesu aliwaambia wasibebe chochote. Wao wanakuwa na malori ya bidhaa. Nani amewaambia wakati Yesu amekataa? Nani kawaambia? Yesu kakataa kwenye maandiko. Na amesema kama ni huduma tutoe bure, si kwa kuwauzia watu. Wewe unawapa watu maepo, epo la 1000 unamuuzia 2000, halafu unamwambia kwamba ni uponyaji, wakati wewe unafanya biashara hapo. Nani hivi epo watu 1000, watu 1000 au tuseme watu 500. Watu 500 kila mtu epo hili shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Nani anaweza akatoa hela hiyo? Bwana asifiwe. Si mamilioni ya hela. Acheni kudanganywa. Acheni kabisa kudanganywa, kwa sababu ulimwengu tulio nao sasa hivi ni ulimwengu ambao ni sawasawa na mbwa aliyepotea polini. Au amepotea polini, huyu anapiga mkwenzi huku pup, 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 aende wapi? Huu ndio wakati wa kupotea. Huu ndio wakati wa kupotea. Na mimi nawaambia, ninawafundisheni mafundisho yasiyo na gharama. Yanaonekana kama hayafai, lakini haya ndiyo yanayofaa, yatakuondoa kwenye kitanzi. Bwana asifiwe sana. Yatakutoa kwenye kitanzi ulichokamatwa hapo. Acha. Niliwaambia siku ile, acheni kubeba beba udongo. Eti unapeleka udongo, eti ukaombewe udongo. Acha habari za uchawi huo. Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Habari ya kubeba beba udongo unabeba wa kazi gani? Utabarikiwa mjini hapa, na ukienda shambani utabarikiwa. Haina haja ya kuchukua udongo kuleta mjini, na wala haina haja ya kuchukua udongo wa mjini kupeleka shambani. Eti udongo wa mjini uende ukanani. Kama unaweza kweli, basi hebu chukua maji ya bahari kayatumbukize kwenye maji ya kwenu yawe ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maji ya mto wa kule kwenu katumbukize hata debe zima, nenda nayo katumbukize kama yatakuwa ya chumvi. Ndio mnavyodanganywa kwamba ukichukua udongo ule ulete huko eti unaombea udongo. Nani kakwambia unaombea udongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata mfalme wa nchi anaweza akawa sanamu. Hata mfalme wa nchi anaweza kuwa sanamu.
ya kuabudiwa kabisa. Mfalme wa nchi, msipoangalia hizi sifa nyingi za kumsifu sifu mfalme wa nchi, jiangalieni. Mnaweza mkamsifu mkapitiliza, mkampa mpaka na sifa zinazompasa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtampa sifa mpaka zinazo. Mfalme atasifiwa kwa sifa za kiwango cha kifalme, lakini hawezi kusifiwa kwa sifa zinazopitiliza kana kwamba yeye ndiyo mwenye uhai wa wanadamu hata siku moja. Ukitaka kujua nchi, kwa mfano Tanzania, nchi hii ni ya Mungu. Ukitaka kujua, alipoondoka baba wa taifa mara ya kwanza, tulisema baba wa taifa anatuacha, anaondoka, hii nchi itakuwaje? Aliondoka, nchi ikawa salama, akatawala mwingine mpaka akaja akachukuliwa na Mungu, nchi ipo. Kwa hiyo hayupo mfalme ambaye anatakiwa kupewa sifa ya kwamba yeye ndiye anayeweza kusababisha amani duniani Tanzania hapa. Anayeweza kuleta amani hapa Tanzania ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walimsifu huyu mfalme. Matendo ya Mitume 12:21 23.
Nitasoma Matendo ya Mitume 12:21 23. Nitasoma. Basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho,
akafa. Bwana asifiwe sana. Watu walimsifu mfalme, wakasema hii si sauti ya mwanadamu, hii ni sauti ya Mungu. Kumbe ni sauti ya mfalme tu. Akasema kwa sababu hukumpa Mungu utukufu. Yaani ukisikia watu wanakusifu sifu, ule utukufu chukua peleka kwa Mungu. Waambie, simama kwenye halaiki, waambie watu, jamani, sijafanya mimi, amefanya Mungu, utaendelea kudumu kwenye utawala. Lakini kama utukufu anakupa eti unaumeza, utakufa tu. Mungu anasema kwamba utukufu wake hashirikiani na mwanadamu hata siku moja. Hawezi kushirikiana na mtu aliyemuumba kwa mkono wake. Leo eti yeye aonekane eti yeye ana sifa kama za Mungu. Bwana asifiwe sana. Pia kiongozi wa dini anaweza kuwa sanamu ya kuabudiwa. Hata viongozi wa dini naweza mkampenda mpaka anachosema sawa tu, anachosema sawa tu, anachosema sawa. Mwisho mna kumwabudu. Mnaona ya kwamba yeye hakoseagi. Lisilokosea ni neno la Mungu. Na ndiyo maana ninapofundisha napita ndani ya neno la Mungu. Sipiti nje hapo. Bwana asifiwe sana. Sipiti nje ya hapo, napita ndani ya neno la Mungu tu peke yake. Hata makaburi yanakuwa ibada, yanakuwaga ibada ya sanamu. Makaburi. Bwana asifiwe sana. Makaburi huwa yanakuwa ibada ya sanamu. Wanaweza na kuna watu ambao wanaendaga kuabudu kwenye makaburi. Kwani hawa? Hata kaburi pia linaweza likawa ibada ya sanamu. Kumbukumbu la Torati 9 18 9 11. Kumbukumbu la Torati.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 18:9 hadi mstari wa 11. Utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihili, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Anayewaomba wafu, watu waliokwisha kufa. Mtu anaomba watu walishakufa, yeye anaenda kuomba. Na aliyekwambia nani kwamba kwa watu waliokufa kuna kutokaga uzima?
Alishakufa amekuwa mchanga. Kama ulishakosea akiwa hai, imekula kwako. Bwana asifiwe sana. Eti ulimtukana mama yako akiwa hai, eti leo unaenda kwenye kaburi pale unasema mama nisamehe. Alishafunga kinywa, wewe laana ni yako. Bwana asifiwe sana. Ukitaka anza kumheshimu sasa hivi. Kama ni mama yako anza kumheshimu sasa hivi. Na ile Mathayo 23:25 Biblia inasema hivi kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake imejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ole wenu waandishi. Mstari wa 26, ole ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Kwa hiyo watu wanasafisha makaburi kwa nje, lakini ndani kuna mifupa. Kwani hamuendagi huko kuabudu makaburi? Kila mwaka mnaenda kuyapaka rangi. Hamuendagi huko? Huwa hamuendi? Hamna, wamo wanaenda humu. Bwana asifiwe. Wapo, kuna watu wanaokwenda, wanaenda kuabudu kwenye makaburi kila mwaka, wanapaka rangi, wanafanya sherehe kabisa. Wanafanya sherehe. Mimi nikaandikiwa message na ndugu zangu ndefu kwenye simu. Tumekubaliana watu wa familia yetu upande wa mama ya kwamba tutakuwa katika kila mwaka tutakuwa na siku ya kuwakumbuka waliokufa. Yaani tuwakumbukeke tu siku hiyo hiyo tu moja. Kwani hata leo nikitaka kukumbuka sina kumbuka tu. Sikujibu ile message na sijibu na siendi. Ugomvi wa nini? Kwa sababu ukianza kujibu utaanzisha mdahalo wa bure tu. Sikujibu ile message na sijibu na siendi. Kwa hiyo ina maana tuwe tunachanga hela, halafu tunakwenda kila mwaka tunafanya ibada. Oh Baba Mungu umrehemu, majina yao yote pale yanaorodheshwa. Umrehemu fulani, amina. Umrehemu na fulani, amina. Umrehemu na nani? Bwana asifiwe. Shughuli gani hiyo? Hizo ni ibada za sanamu. Hizi ni ibada za sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni ibada za sanamu kabisa. Ngoja niwaonyeshe. Unaona hiyo picha? Naiona hiyo picha? Hao ni marehemu, watu waliokwisha kufa zamani. Kuna nchi moja hapa ndani ya bahari hapa. Kuna nchi moja hapo katikati ya kwenye bahari huko. Hii wanaita Famadihana. Famadihana. Hivyo hivyo wanaandika Famadihana. Famadihana ni kila mwaka, yani wao wafu wao wanapokufa wametengeneza nyumba. Kuna nyumba tena ina na msalaba kabisa, ni Wakristo. Ina na msalaba kabisa ile nyumba. Kwa hiyo ile nyumba wale watu wanapokufa, kila anayekufa anapelekwa kwenda kuwekwa mle. Wote wanaenda wanawekwa mle waliokufa, wote wanapangwa humo waliokufa. Kwa hiyo kila mwaka kuna tarehe za kumtoa labda mmoja wao kwa tarehe zao ambazo labda alikufa, wanamtoa, wanamvisha sanda mpya. Wengine wamewakausha vizuri, wamewavalisha na miwani, wanawapeleka mpaka nyumbani, wanamsimamisha pale. Kwa hiyo wanakula chakula pamoja na yeye. Kabisa. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Lakini hizi ni sanamu na ni ibada inayothaminiwa sana. Usipofanya hiyo ibada unaonekana wewe umewachukia, hukuwajali wafu wako. Umeshindwa kuwajali wafu wako ambao walishakufa. Sasa sikiliza nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hiyo sherehe sasa ya kwenda kuwatoa watu kwenye kaburi kule. Naona huo ni mji.
Hiyo ni sherehe, watu wanafanya sherehe, wanakula, halafu baadaye wanakwenda kuwatoa wale watu kule, wanawavisha sanda mpya, wanafanya ibada, ndio wanatembea nao waliokwisha kufa. Utaona tu ndio wanaenda na mikeka hiyo, wameshakula sasa, wanaenda na hiyo mikeka, ndio wanakwenda sasa kwenye kaburi lile jumba la kaburi ambalo wanahifadhi wafu wao huko. Na wewe utaona tu kuna msalaba, ni Wakristo, ni Wakristo kabisa. Kwa hiyo wanakwenda kwa wafu. Unaenda kwa wafu. Mziki kabisa unapigwa. Yaani ni sherehe kubwa. Unaona msalaba? Ina maana hawa ni Wakristo. Lakini wana ibada za wafu, ibada za sanamu. Hilo ndio wanafungua lango, ndio wanamowawekea watu wa familia hiyo. Hiyo ni familia moja. Ni watu wa familia hiyo wanaenda kuwekwa humo ndani. Ndio hawa wataanza kutoka nao. Ndio wanakwenda nao huko wakawavishe sanda mpya. Kashatolewa humo. Wakienda kule sasa wanawavisha sanda mpya, wanafanya ibada. Ni ibada za sanamu. Ni ibada za sanamu kabisa hizo. Na lazima ufanye tena, ufanye sherehe kubwa, uchinje ng'ombe, watu wale. Tunaona? Hao ni wafu hao. Yaani wewe mwenye mtu wako alikufa, usipofanya hivi unaonekana we ni mtu wa ajabu sana. Wanamfunga upya tena, sanda mpya. Kila mwaka wanafunga sanda nyingine mpya. Sasa hizi ni ibada za sanamu hizi. Ni ibada za sanamu kabisa. Hiyo ni ya zamani, si unaona imeshachafuka. Kwa hiyo wanafunga nyingine mpya. Huyo ndio picha yake aliyekwisha kufa mmoja wapo hapo. Naandika na jina. Haisaidii. Hii haisaidii kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usione wamewachukua wengi tu kwenye lile nani kaburi lile. Ndio wanafanya sherehe, wanatembea nao mtaani, wanakwenda nao, halafu baadaye wanawarudisha. Na muziki kabisa umekodiwa. Na muziki umekodiwa. Yawezekana na MC anaweza akawepo. Sijui ukienda MC unasherehesha nini? Haya sasa wanamtoa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimalizie slide hii, anasema hivi. Mungu anasema, ngoja niiweke vizuri ili uione vizuri. Mungu anasema, msijifanyie miungu mingine pamoja nami. Yaani yeye hataki kuchanganywa. Hataki kuchanganywa na vitu vingine. Yaani msivitumie vitu vingine mkaviambatanisha na jina lake. Bwana asifiwe sana. Msije mkaanza kutumia maji na mafuta yenu mnaambatanisha na jina lake. Amekataa. Bwana asifiwe. Hizo ni ibada zenu na biashara zenu. Fanyeni hizi biashara. Jina la Mungu kakataa kuchanganywa na vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Kutoka 20 mstari wa 23. Kutoka sura ya 20 mstari wa 23. Uone hapo anavyosema Mungu mwenyewe. Kutoka 20 mstari wa 23.
Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Anasema msifanye miungu mingine pamoja na mimi, iwe ya fedha, iwe ya dhahabu, iwe ya maji, iwe ya mafuta, iwe ya kitu chochote. Anasema msifanye, halafu mkasingizia ya kwamba eti ndani ya hivyo vitu kuna jina la Mungu. Kagoma, amekataa. Amekataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekataa.
Amekataa Mungu. Amesema msifanye vitu vyenu mkamchanganya pamoja na yeye. Yeye anataka kama jina liwe la kwake, kama jina linalotumiwa liwe la kwake, msitumie jina lake pamoja na vitu vingine. Amekataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ngoja tu hili andiko la mwisho hili tusipounganisha hapa tutapata maana nzuri. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitakueleza. Tusisome, nitakueleza pana stori gani hapo. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wamepigana vita wakashindwa, watoto wa Eli walipokuwa wanafanya ukahaba madhabahuni, wakashindwa na Wafilisti. Wafilisti walipowashinda wakawanyang'anya lile sanduku la agano, wakaondoka nalo, wakaenda na lile sanduku la agano mpaka kwao. Kule kwao kulikuwa na mungu wao, kulikuwa na mungu wao huko, kulikuwa kunaitwa Ekron. Kulikuwa na mungu wao aliyekuwa ametengenezewa nyumba kama hivi, halafu amewekwa humu, kasimamishwa na misumari sijui na nini, amewekwa hapo. Sasa wakasema hivi, sanduku la agano la Mungu wa Waisraeli, hebu twende tukaliweke pamoja na Mungu wetu. Wakaliingiza kule, ile sanamu imesimama kama hapa, wakalilaza lile sanduku pale. Wakafanya sherehe, wakala, wakanywa, usiku ukaja wakachoka, wakaenda wakalala. Asubuhi wanakuja kufungua, sanamu yao imeng'oka pale walio wameipigia, imeng'oka, imeliangukia sanduku, imevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeliangukia sanduku, ile sanamu imevunjika. Kwa hiyo walipokwenda wakashangaa, mbona hii sanamu huwa haina desturi ya kuanguka na kuchomoka hapa ilipo? Amekataa, amesema yeye hakai pamoja na sanamu. Bwana asifiwe sana. Hakai pamoja na sanamu, amekataa. Hata kama ukilazimisha ukamwambatanisha Mungu, ukaliambatanisha jina la Yesu na mafuta yako na maji yako, yeye amekataa. Hizo ni kazi zako na biashara zako. Bwana asifiwe sana. Hizo ni kazi zako na biashara zako mwenyewe, lakini yeye amekataa. Ndiyo maana ile sanamu yenyewe ilikataa kukaa eti sanduku la Bwana liwe chini halafu yenyewe iwe imesimama. Mungu hawezi kumsujudia mwanadamu hata siku moja. Mungu hawezi kusujudia sanamu. Mungu hawezi kukaa pamoja na sanamu. Mungu hawezi kuwa na nguvu zinazofanana na za sanamu. Sanamu haiwezi kuwa na nguvu kumpita Mungu. Kwa hiyo hizo sanamu zenu tumesoma, amesema hivi, aliwakataza wasibebe mafuta, wasibebe chumvi, wasibebe chochote. Na waliambiwa kwenda kwenye huduma, wamepewa bure, watoe bure. Leo ibada gani hizi za madau ya hela? Ibada gani za dau la hela? Wenye matatizo haya watasimama hapa, watatoa kiasi fulani. Wenye matatizo we bwana we, ni watu wanaibiwa. Watu wanaibiwa, na wanaoibiwa hawaelewi kwamba wanaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaelewi kwamba wanaibiwa. Lakini yeye alikataa. Hachanganywi na kitu, hafanyi kazi pamoja na kitu, isipokuwa anafanya kazi yeye peke yake. Tukiliita jina la Yesu, tunaliita hilo jina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaliita hilo jina, jina la pekee, jina la Yesu ambalo ndani yake kuna uzima. Ndani yake mtu anaweza kuwa mzima, ndani yake kuna utajiri, ndani yake kuna vitu vya ajabu ambavyo vipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Ah, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Ah, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu Mwokozi.
Thank you, Jesus.